Unaangalia na nafasi na mahala ambapo unatakiwa kujiamini. Mipira kupoteza kwa kiasi cha ajabu ajabu unaweza kuigharimu timu muda wowote, saa yoyote. Mpira ni mchezo wa makosa.
Anaondoka sasa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi! Emmanuel Okwi anakuwa mchezaji wa kwanza wa Simba msimu wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kupachika bao ndani ya nyavu. International striker kutoka Uganda kwa mara ya tatu ndani ya Simba anatikisa nyavu za Ruvu Shooting. Emmanuel Arnold Okwi, karibu sana Simba, ni mwekundu tena, maridadi sana defense line.
Kama nilivyokuambia Mpenja hapo awali, hii namna ya kucheza hiyo na kutengeneza offside trick kwa upande wa Ruvu Shooting, si kuitazamia kama inaweza ikawapa matokeo kwa namna ambavyo nilisema mara kwa mara, wamekuwa wajanja sana, hasa hususan ushambuliaji wa Simba ni washambuliaji wenye uzoefu mkubwa, na mara zote hiki ndicho alichokuwa nakihitaji Simba. Emmanuel Arnold Okwi anakuja katika klabu ya Simba kwa mara nyingine kuleta furaha ya wanamsimbazi na kuleta matija katika kile ambacho nyingi katika eneo la ushambuliaji. Amejaliwa vitu vingi katika, unaweza kusema ni complete player.
Emmanuel Okwi. Okwi! Back of the net. This is Emmanuel Okwi. Amerejea mlango wa kwanza kwa mpiga anaufanya uwanja wa Uhuru nyekundu nyeupe wawe na raha kali, raha ya maana, 2-2.
Nafikiri katika hali ya kawaida Emmanuel Okwi katika maeneo kama yale ni mtu hatari kama ulivyokuwa unavyomdhani mnyama Simba akiwa katika mawindo. Na kile anachokifanya ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanya kwa striker. Mara nyingi, mara zote Ruvu Shooting katika mchezo wa leo wamekuwa na defense mbovu mbovu mbovu, unaweza kudiriki kusema hivyo, kwani wamekuwa wakirundikana katika eneo moja na kukosa umakini. Hiki kinaweza kuwapelekea, tunaweza tukashuhudia hat-trick ya kwanza kama Emmanuel Arnold Okwi anaweza kupata nafasi nyingine za kuweza kuscore kama ilivyokuwa kwa mwaka jana kumwona Kevin Sabato Kiduku akifanya hivyo katika viunga vile watani wao Yanga Afrika.
Emmanuel Okwi tena, Emmanuel Okwi again! Hat-trick! Hat-trick! Sifahamu kwingine huko, huenda ikawa ni hat-trick ya kwanza. Emmanuel Arnold Okwi, international striker kutoka Uganda, makali ni yale yale. Emmanuel Okwi ni yule yule, ni mwekundu. Emmanuel Okwi anaunyamazisha uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Oh yes, hii ni drama nzuri sana.
Oh,
Mechi ya kwanza ya Simba, hat-trick.
unaweza kusema salale salale kwa Ruvu Shooting. Maskini ya Mungu we. Emmanuel Okwi anafanya yake katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Imemchukua dakika 35 kwenda 36 na kuhesabu magoli matatu kupata uongozi wa klabu ya Simba. Simba 3 Ruvu Shooting 0. Unaweza kumsifia kwa namna ambavyo unaweza kutaja, unaweza kumzungumza Emmanuel kwa namna ambavyo unataka wewe. Hiki ndicho ambacho washabiki wa Simba mara zote wakiwa wakiulilia uongozi wa Simba kumrejesha Emmanuel Okwi katika viunga vya Msimbazi. Hii ndio furaha waliokuwa wakihitaji kwa muda mrefu.
Hat-trick Emmanuel Okwi. Kichuya sasa, chance kwa Simba, wanapoteza. Msimu uliopita wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kulikuwa na hat-trick tatu, mbili, zilikuwa ni mbili, hat-trick mbili. Abdurahmani Musa.
Musa, umakini uwepo. Unapopata kibonde wa namna hii lazima upate faida ya kuwa na idadi ya magoli mengi zaidi, pasipo kujali nani anaweza kufanya kama unavyotakiwa kufanya wewe. Ukiwa na idadi kubwa ya magoli inaweza kurahisishia siku zingine kazi katika kubishiana points.
Haruna ameenda kutibiwa zaidi. Emmanuel Okwi anamwekea Erasto Nyoni, gizo ndani. Oh, yes!
Ni 4 o'clock. Shiza Ramadhani Kichuya anapachika bao la 4 kwa Simba. Hiki kinachotokea haya ni maajabu kabisa. Dakika 42, mashabiki wa Simba wanafurahi, wanapata raha, wanapata murwa. Shiza Ramadhani Kichuya, top scorer msimu uliopita, anarejea tena na kuandika bao.
Angalia kazi nzuri iliyofanywa na Okwi. Ukimwangalia Nyoni kaenda kaipiga vile, Shiza Ramadhan Kichuya akifanya umaliziaji mzuri kabisa. Ulinzi wa upande wa Ruvu Shooting wanaendelea kufanya blanda, ile ni blanda kwa namna ambavyo wameshindwa kudhibiti ushambuliaji wa klabu ya Simba, na hiki ndicho ambacho kinaendelea katika uwanja wa Uhuru. Shiza Ramadhan Kichuya anahesabia goli la 4 klabu yake ya Simba, dakika 43 uwanja wa Uhuru Dar.
Ibrahim Erasto Nyoni sasa. Nyoni bado anaangalia, weka vipas. Juma Luzio, yes! Juma Luzio Ndanda baada ya kufanya makosa hivi sasa anapachika gozi ndani ya nyavu. Simba 5. Ukisikia mkono ndani ya mjini ndio hii. 5-0. Ruvu Shooting hoi bin taban. Oh, hii mbaya sana hii.
Kabisa kabisa, lakini ni unaweza kusema kidogo amejirekebisha Juma Luizio baada ya kukosa nafasi nyingi za wazi, na utaangalia namna ambavyo Erasto Nyoni amekuwa na faida kubwa kwa upande wa Simba eneo la kushoto, Juma Luizio akifanya good finishing, good finishing. Kazi nzuri ya Erasto Nyoni, Juma Luizio akifanya umaliziaji mzuri. Unaweza kusema siku njema huonekana asubuhi. Kwa namna yoyote ile unaweza ukatoka nyumbani kwako ukakutana na 10,000 mlangoni, usijue nani aliangusha. Hiyo ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Dakika 45 Simba anaongoza goli 5.
Juma Luizio Kichuya anamwekea vizuri Saidi Ndemla. Ndemla anaimimina ndani kule. Naweza kusema nini? Itabaki story. Hii ni drama na si tamthilia. Haya ni maisha halisi. Scoreboard 6-0. Emmanuel Arnold Okwi mabao 4. La haula. Ruvu Shooting wana mlima mkubwa mithili ya Kilimanjaro kupanda katika mchezo huu. Maridadi sana ile.
Kabisa. Utaweza kuangalia Said Ndemla namna ambavyo alimtafuta Emmanuel Okwi, na hii inakuonyesha ni ukomavu wa hali ya juu aliokuwa nao Emmanuel Arnold Okwi. Amekaa katika eneo sahihi, ameweza kupima kipimo sahihi namna ambavyo ameruka na amefanya good finishing. Huu ni umaridadi mkubwa, na hiki ndicho ambacho Simba walikikosa msimu wa mwaka jana, kupata striker ambaye alikuwa anatulia, na uliweza kuangalia mwalimu mara kadhaa akiwa akiwajaribu washambuliaji wake wote aliokuwa nao, ambaye kile na Method Mwanjali akiwa ndio kiongozi ambaye anamfuata baada ya Mwanjali kupelekwa bench.
Inawekwa vizuri sana. Hizo ndani kule. Oh, ndio. 7-0. Rekodi imevunjwa. Rekodi imevunjwa. Unataka kufahamu ni rekodi gani? Yanga aliwahi kumtandika Ruvu Shooting 7-0 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mtani wake wa jadi Simba na itengua rekodi. Huenda Coastal Union inabaki kuwa timu ambayo imefungwa mabao mengi zaidi. Iliwahi kumiminwa goli 8-0 na Young Africans. Ruvu Shooting inafanya Simba wekundu wa Msimbazi wavunje rekodi. Imebaki ni story tu, itaandikwa nyakati zote. Ni mara chache kutokea mambo kama haya katika kabumbu. Oho.
Pasi nzuri sana kutoka kwa Said Ndemla, Erasto Nyoni anatulia. Unaweza kuangalia namna ambavyo anafanya finishing, anapiga pembeni kabisa. Unaonekana kama ni usajili sahihi uliofanywa na Simba, hususan upande wa kushoto.
Erasto Nyoni anaipatia Simba goli la saba, na hii inakuonyesha kwamba kile ambacho Simba wanakifanya katika uwanja wa nyumbani, na mara zote unapokuwa uwanja wa nyumbani lazima.